Yes, of course, kama kawaida kaka wa taifa hajawahi kukosa maneno, yani zipite siku mbili asitoe jambo. Huyo sio kaka wa taifa ambaye sisi tumemzoea. Kuna kaka yetu alafu kuna kaka yetu wa taifa. Huyu si mwingine ni Harmonize Konde Boy. Of course, ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, amezungumza maneno yake ambayo kama kawaida yake hajawahi acha kuandika maneno. Of course, Konde Boy ni miongoni mwa watu ambao wakienda kuandika jambo basi huwa wanaliandika jambo katika urefu ambao huwaga ni urefu ambao kila mtu anasema hawezi kuandika kama yeye ambavyo anaandika. Na hii huwaga anaanza hivi hivi, ni kwamba utakumbuka kipindi anaanza kumtongoza Kajala au kutaka kuwa kwenye mahusiano na Kajala, basi alianza kuandika mistari mingi sana huko Instagram. Sasa ule mfumo amerudi nao tena. Na hii hapa inaonekana kuna mtoto mwingine ambaye anamtaka, ambapo watu wengi sana wanahisi pengine anamtaka Hamisa Mobetto kutokana na kuna siku alimposti Hamisa Mobetto akawa ameongea mengi sana kwenye caption pale. So watu wakawa na connect dot kuhisi pengine hata haya maneno ambayo naenda kukusomea pengine akawa anamhusu bidada ambaye ni Hamisa Mobetto. Of course, Harmonize ameandika speaking of love, ameandika nimepitia visa na mikasa mingi sana ya kimahusiano 2023. Akaweka emoji akaandika mnavyovifahamu na msivyovifahamu. Muda na saa nilizowekeza kwenye mahusiano, ingalikuwa nampatia mwanamke mmoja wa Kitanzania, bila shaka tungeshakuwa na dada mjasiriamali bora kabisa Mtanzania. Ama ningewekeza kwenye kitu kingine katika uwekezaji wangu chenye thamani, ila niliamini katika furaha yangu. Maana siku zote my peace of mind come first. Napenda kuwa mwenye furaha, niendelee kuwahudumia kwa muziki bora, pia nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndio maana chochote kinachohusisha amani ya moyo wangu na kipa 100%. Kuna kipindi nilihisi labda riziki yangu haipo Tanzania, nikazunguka mataifa ya jirani na mbali, lakini wapi, Oktoba 14 nitakuwa na tamasha pale Superdome Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama si mengi ya kushare na nyinyi ndugu zangu, inategemea na nitalewa kiasi gani inshallah. Akaendelea kwa kusema soli, nilisahau, sipo kwenye mahusiano ila kuna mtoto nampenda sana. Akisema yes, naoa kabisa, she is my dream. Akaandika she is my dream girl, ndoto yangu ilikuwa to get married nikisha kuwa na angalau vitu vifuatavyo: 1, pesa; 2, furaha; 3, afya bora; 4, miaka 30, mature enough. Mwanamke mzuri bila shaka ni yeye. Hiyo ni namba 6. Machi 15, 2024 natimiza miaka 30 inshallah. Kiufupi kabakia yeye tu. Take this to the most beautiful Tanzania girl you know. Ameandika hivyo Harmonize. Akaandika pia basi watamtagi mtu hata asiyehusika wa Bongo. Anyways, kusiwe na pombe backstage hii Oktoba 14. Kama kawaida Harmonize amekuwa ni miongoni mwa watu ambao akizungumza jambo basi anadai kwamba amelewa, ameshakunywa pombe ndio maana anazungumza. So katishia hapa kwamba hiyo siku ya tarehe 14 labda asinywe pombe, lakini akilewa pombe ama backstage ukikuwa pombe, basi ana uhakika atazungumza mambo mengi zaidi ambayo wabongo tunayafahamu na mengine hatuyafahamu. Wewe niambie kitu gani unafikiri, au niambie ni nani ambaye unahisi Harmonize anampenda na kuutesa moyo wake kwa sasa hadi anasema yuko tayari kwa kumuoa. Niandikie hapo kwenye comment, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Wananchi TV na mimi naitwa Baraka Friday Silungu, ukipenda niite Bcash Nation Mipozo. Tunakuwa tunaenda sawa. Usisahau tu kusubscribe pamoja na kushare.
Hii ni ya kwako.